Matendo ya ukatili yamezidi, yaani kuna uwiano unakaribiana, yaani elimu inatoka kwa nguvu, lakini na matendo yanazidi. Tujiulize sisi kama wamama tumefanya nini katika kutokomeza hivi vitendo vya kikatili? Nilikuwa naangalia takwimu za wadau wanaotekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Singida. Tuna mashirika takriban 60, lakini nusu ya mashirika, karibia nusu ya mashirika yanawekeza katika masuala ya kijinsia, yanawekeza katika masuala ya wakina mama. Sasa hivi wamama wengi, mtanisaidia, tumesahau jukumu letu la msingi la kulea watoto nyumbani. Tuko bize na marejesho, tuko bize na kwenda Mwanza kutafuta mzigo, tuko bize kwenda Uganda. Hata sisi watumishi kuna muda unakaa mpaka saa 4 hujarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani unakuta watoto wamelala. Mtoto anafanyiwa kitendo cha kikatili, mama unakuja kuambiwa na walimu, inasemekana mtoto wako amefanyiwa kitendo cha kikatili, lakini we unakaa naye nyumbani, hujawahi hata siku moja kusema unamuogesha. Vitendo vya ukatili viko vingi sana na vinaendelea, si ndio? Watoto wa kiume sasa hivi wanalawitiwa, wamama wanapigwa, yani vinahuzunisha. Kwa hiyo la msingi sisi kama wamama kweli tunawezeshwa na serikali. Je, serikali kutuwezesha sisi ndio tunasahau majukumu yetu ya msingi?
Tatizo lingine kubwa ni ndoa za sasa hivi, nalo ni tatizo kubwa. Akina mama tumefika sehemu tunaandaa watoto wetu kwa ajili ya ndoa. Tunachokiandaa ni nipate zawadi za kitchen party, nipate zawadi nyingi, nikusanye michango. Mama yuko busy kutafuta michango huku na huku, lakini muda wa kutenga kumfunda yule bibi harusi haupo, au kumfunda yule kijana anaenda kuingia kwenye ndoa haupo.
Lakini pia kupewa elimu kuhusu ubaya wa mambo haya wanayofanyiwa. Watoto wengi akifanyiwa jambo gumu kama hili, anaona kuwa ni kosa lake, anaogopa kusema, anaogopa kumwambia mamake. Mamake mwenyewe akimwambia, mtoto wako akikwambia jambo, fuatilia.
Lengo kuu la mdahalo huu ambao tumeuandaa sisi USAID Kizazi Hodari kupitia Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tumeona kwamba asilimia kubwa ya huduma tunazozitoa sisi, huduma za kijamii, lakini pia masuala ya afya na masuala ya uchumi, tumeona wimbi kubwa la changamoto za malezi ndio limekuwa ni chachu ya watoto waishio katika mazingira hatarishi. Changamoto za ukatili wa kijinsia pia imekuwa ni chachu ya watoto wengi ambao tulionao leo hii wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tumeona ipo haja sasa tusizungumze tu sisi kupitia mfumo wetu wa rufaa na huduma unganishi, tukasema hawa watu ambao wote tunatoa jukumu moja, tunafanya jukumu moja, tunatoa elimu, tunatoa uhamasishaji, tuungane pamoja tuzungumze, lakini kwa mfumo wa imani, tukiwa tunaamini kwamba chachu kubwa ya haya mambo mawili, malezi na ukatili wa kijinsia, unatokana na mmong'onyoko pia wa imani. Kwa hiyo tukaona hizi dini mbalimbali tukutane wakina mama, tukiwa tunaelekea kusherehekea siku yetu ya wanawake duniani, basi hebu tuongee, tubadilishane mawazo mawili matatu, tuweze kujua kila mtu katika nafasi yake na imani yake au na dini yake ambayo anaiamini na kuiabudu, ni kitu gani ambacho anaweza kuchangia katika kuhakikisha kwamba wimbi kubwa la mmong'onyoko wa maadili na masuala ya malezi na ukatili wa kijinsia vinaweza kuwekwa sawa na kuweza kuweka malezi chanya kwa watoto wetu au jamii yetu, lakini pia kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, hususan watoto wa kike, lakini hata watoto wa kiume pia. Wito wangu kwa kina mama, kwanza kabisa wakina mama tuamke. Tuamke, tusiishi tu kwa maneno ya kuomba kusapotiwa, tusiishi kwa maneno ya kuomba kuwezeshwa, tusiishi kwa maneno tu, tusiishi kwa nadharia, tuishi kwa vitendo. Ni muda sasa wakina mama shime, tusimame, tuwakuze watoto wetu katika malezi, tena malezi ya mwitikio, yasiwe tu malezi ya maneno. Hasa wale wakina mama ambao wengi ni wawajibikaji, watafutaji. Hebu tutenge muda kwa ajili ya familia zetu, tuwe mifano.